A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ba'd, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wanafunzi, tutalianza somo letu hili la kujifunza lugha ya Kiarabu na tutaanza maudhui inayohusiana na dhamir. Lakini kabla ya kuingia katika dhamir, tupate kidogo rafsha rafsha za lugha, kwa sababu lazima kuna maneno tuyokote okote kabla ya kusoma dhamir na mengineyo. Kwa hiyo leo nimewahususieni mambo haya hapa au baadhi ya sentence. Vipi unaweza kusema nina, mimi mwenyewe? Mathala unasema nina kitabu, nina kitabu, nina. Au unaweza kumwambia mwenzako una, yani unacho, una kitabu, je, una kitabu? Kama hivyo. Au tuna vitabu, tuna vitabu. Kwa hiyo leo ndo nataka kufundisha kitu hicho hapo, vipi utasema kwa Kiarabu. Kwa hiyo ukitaka sema kwa Kiarabu nina, manake indi, indi, indi manake nina. Ukisema indi kitabun manake nina nini? Kitabu. Indi kitabun, nina kitabun. Au usipotaka kutumia neno indi, unatumia neno ladayya, ladayya kama inavyoonyesha hapo juu namba moja kwa kabisa. Indi kitabun manake nina, indi mimi, nina. Lakini ya pili indaka manake unacho wewe. Indaka manake indaka, hal indaka, je unacho. Indaka, hal indaka kitab, je una kitabu. Hal indaka fulus, je una pesa. Ina maana unatumia neno indaka au ladaika. Hal ladaika kitab, je una kitabu. Hal ladaika qalam, je una kalamu. Lakini vipi unaweza ukasema anacho yeye, mtu ambaye kwa hayupo, yeye anacho. Mathalan zamiluka anakuuliza, je fulani ana simu? Unamwambia naam, anayo simu. Kwa hiyo unamuuliza hal Muhammadu indahu hatif, je Muhammad ana simu? Kwa hiyo nasema naam, indahu. Indahu, indahu manake anayo. Indahu anayo, yani anacho, ima anayo au anacho yeye. Indahu. Ikiwa mwanamume unasema indahu, ikiwa mwanamke unasema indaha. Yani indahu kwa mwanamume, indaha kwa mwanamke, ha yenye alif kama tunavyoiona. Au unasema ladaihi, indahu anacho au anayo, au ladaihi mwanamme, indaha anacho yeye mwanamke, au ladaiha, au ladaiha. Tutamalizia vipi utasema je munacho nyinyi? Nimeona indi ninacho mimi, indaka unacho wewe, indahu anacho yeye mwanamme, indaha anacho yeye mwanamke, indakum, indakum munacho nyinyi. Hal indakum, je munacho nyinyi. Hal indakum, yani nyinyi. Hal indakum fulus, je nyinyi muna pesa. Hal indakum mablagh, je nyinyi mna pesa. Hal indakum kutub, je nyinyi mna vitabu. Kwa hiyo hiyo ndo mada yetu ya leo na tutaendelea. Kwa hiyo nimeanza tu indi kitabun, nina kitabu. Indi kitabun, indi kitabun, nina kitabu. Indi sayaratun, nina gari. Indi tilfazatun, nina TV. Indaka, unacho wewe. Unamuuliza mwenzako hal indaka kitab, Je, una kitabu? Hal indaka sayyara, je, una gari? Hal indaka bait, je, wewe una nyumba? Au hal ladaika. Indakum, nyinyi. Hal indakum sayyara, hal indakum sayyara, je, nyinyi muna gari? Hal indakum sayyara, je, nyinyi muna gari? Au unatumia hal ladaikum sayyara, yote maana yake ni moja. Indakum wa ladaikum, yote maana yake ni moja. Kwa hiyo insha Allah leo tufikieni hapo, na hisi tumestafidi japo kidogo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukutane katika kipindi ambacho kuwa kinafuata.